Kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, ninataka niwasalimie nyote ambao mnanisikiza siku ya leo na ambao pia mnabarikiwa na yale maujumbe ambayo huwa ninapeana kila siku. Nataka nishukuru sana kwa vile ambavyo huwa mnanitia nguvu. Nataka nirudie tena ya kwamba ninafurahi sana kwa sababu ya wale wana like, wana comment na wale ambao mna subscribe kwenye maujumbe yetu. Nilikwambia ya kwamba ukitaka kuyaona maujumbe yote ambayo ninahubiri kila siku na uone maujumbe ambayo na ubarikiwe na maujumbe ambayo huwa yanahubiriwa hapa on Sunday, utaingia kwa YouTube yetu CFF Wiyumiririe Church Official, na ukiingia hapo usubscribe, utakuwa umetubariki. Siku ya leo ninataka niendelee kuleta ujumbe ambao ninaamini ya kwamba utakuwa baraka kubwa kwa wale ambao mnanisikiza. Na siku ya leo ninataka kuongea juu ya kuharibiwa mawazo. Kuharibiwa mawazo. Na ninataka nianze kusema ya kwamba kuharibiwa mawazo ni hatari sana, maana mawazo ndiyo huwa inatuongoza. Nilikuwa ninasikia wazazi wetu wakisema ya kwamba ucio ni athũkire gatongoria. Kwa hivyo mawazo ni gatongoria. Mawazo ndiyo huwa inaongoza mtu. Mawazo ndiyo huwa inaongoza mtu, na mtu akiinterfere na mawazo yako, afaulu tu kuharibu mawazo yako, ameharibu maisha yako yote. Na ndio maana shetani na mipango yake alileta vitu nyingi za kuharibu mawazo. Alileta vitu nyingi ambazo huwa zinaharibu mawazo, na ili maisha ya watu iharibike kabisa, ili wasifikirie sawasawa, mawazo yao iharibike, ili wafanyike kuwa useless na hopeless. Maana mawazo yako ikiharibika, unakuwa hopeless and useless. Biblia inasema in the book of 2 Corinthians chapter 11 and verses 3, lakini na sherea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mukauacha unyofu na usafi wa Kristo. Huyu ni Paulo alikuwa anaongea na kanisa la wa Korintho, na hawa ni watu ambao walikuwa wameokoka, na akasema ya kwamba mstari wa pili in the book of Second Corinthians chapter 11 verses 2, akasema maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa wivu wa Mungu. Alikuwa amewaleta kwa Kristo, amewahubiria wakaja kwa Kristo. Sasa alikuwa anasema ya kwamba nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Akaendelea kusema ya kwamba kwa kuwa naliwaposea mtu mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Akawaambia naliwaposea Bikira mmoja. Nĩ ndamũrĩirie, nĩ ndatigire kwagĩa karĩko atĩ nĩ muorio nĩ mũndũrũme ũmwe na nĩwe Kristo. Akiuga nĩ ndĩraigua ũiru, ũiru umĩte kwĩ Ngai, ũiru wa Ngai, tondũ nĩ ndatigire kwagĩa karĩko mũhikio nĩ mũndũrũme ũmwe, mũhikio nĩ mũthuri ũmwe na nĩwe Kristo. Lakini akasema ya kwamba mstari wa tatu, lakini na sherea nĩndĩretigĩra, nĩndĩramaka kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, kama vile nyoka. Nyoka ni yule ambaye ameandikwa in the book of Genesis chapter 3, ambaye alimharibu Hawa, alimdanganya Hawa kwa hila zake, akamdanganya. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hii dunia kuna watu wanaweza wakakudanganya. Hii dunia kuna watu wa hila, kuna watu wanatumia hila, kuna watu ambao huwa wako na hekima, lakini kuna wengine huwa wanatumia hila, na watu ambao watatumiwa na sheitani kama vile yule nyoka alimdanganya Hawa kwa hila. Na ni vizuri kama unataka kuwa mtu mzuri na mtu ambaye ataenda mbali, ukeep distance na watu ambao huwa wanatumia hila, watu ambao mambo yao yote ni hila, watakuenenda hivi na craftiness, craftiness mpaka wakuingize kwenye box. Na hao watu wamejaa kila mahali, andũ a wara, andũ me wara mũingĩ mũno, andũ me wara mũingĩ mũno. Paulo akasema ya kwamba ninaogopa kama vile yule nyoka alimdanganya Hawa kwa hila yake, alimdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu. Kwa hivyo mimi nataka nikwambia kwamba usipojiangalia, kuna watu wanaweza kukuharibu fikira zako. Kuna watu wanaweza kukuharibu mawazo. Kuna watu sheitani anaweza tumia wa kuharibu mawazo. Na mimi nataka nikwambia kwamba mawazo yako ikiharibika, hauna destiny, hautakuwa na destiny. Maana mawazo ndio mtu, mawazo ndio mtu, mawazo ndio mtu. Na ukiharibiwa fikira zako, uria wiciragia, mwicirĩrie waku, mũndũ athũkie, wage gwĩciria normally, wage gwĩciria normally rĩngĩ. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra, mũndũ angĩhota kũ-interfere na meciria maku, mũndũ angĩhota kũ-interfere na mwĩcirĩrie waku, nĩ ainterfere na mũtũrĩre waku wothe. Mũndũ angĩhota gũka a brainwash, kũ brainwash nĩ kuga nĩ athambia meciria maku biũ na ambĩrĩria gũgwĩkĩra meciria make, mũndũ ũcio nĩ athũkia mũtũrĩre waku wothe. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho unafaa ulinde sana, ni mtu asiinterfere na mawazo yako, mtu asiinterfere na fikira zako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinaweza interfere na mawazo yako unafaa kukitorokea, unafaa kukaa mbali nayo. Vitu vyote ambavyo vinalewesha mtu au vitu vyote ambavyo vinafanya mtu kuwa mlevi, they interfere with mind. Huwa ina interfere na mawazo ya mtu. Pombe huwa ina interfere na mawazo ya mtu, mwĩcirĩrie wa mũndũ.
Ũgakorerera mũndũ wĩciragia wega njohi nĩ ya interfere na mwĩcirĩrie wake. Bangi huwa ina interfere na mawazo ya mtu. Dawa za kulevya huwa zina interfere na mawazo ya mtu. Hizo zote ni vitu shetani alileta ili ziinterfere na mawazo ya watu, hata watu ambao wameumbwa wakiwa na hekima, wakiwa na mawazo mazuri. Hizo vitu ziinterfere na mawazo yao ili wawe watu hopeless, wawe watu useless kwenye maisha. Mimi nataka niwaambie ya kwamba Adamu na Hawa, watu wa kwanza kuletwa hapa duniani, waliletwa waliumbwa na wakapewa mawazo mazuri sana. Walikuwa wamepewa mawazo mazuri sana, mahetwo meciria mega muno, no sheitani ehumbĩte nyoka agĩũka akĩ interfere na mwĩcirĩrie wao. Bwana Yesu asifiwe. Agĩũka kwĩ ũgĩ ũtarĩ mwega. Jesu augire atĩ mũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na mwage ũru ta ndutura. No nĩ kũrĩ ũgĩ ũtarĩ mwega, ũgĩ wa nyamũ ya thĩ ti ũgĩ mwega. Na nĩ kũrĩ andũ me ũgĩ wa nyamũ ya thĩ, na ũgĩ wa nyamũ ya thĩ nĩ wara, ni craftiness. Na kama unataka kutoboa kwenye maisha, lazima uwa identify andũ ara, uma identify. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ĩno thĩ nĩ ĩrĩ andũ ara. Sasa Bible inasema ya kwamba lakini na sherehe kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu. Kwa hivyo nimekwambia ya kwamba Adamu na Hawa walikuwa wameumbwa na fikira nzuri sana, walikuwa wameumbwa na mawazo mazuri sana, lakini nyoka akawadanganya kwa hila yake. Shetani akawadanganya kwa hila zake, akaharibu fikira zao, akawa brainwash, akawaweka mawazo yake, akawapatia wazo, akawapatia wazo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazo gani ambalo umeuziwa? Usinunue kila wazo, ukizinunue kila wazo. Ukitaka kuwa na maisha mazuri na kufurahia maisha yako, usinunue kila wazo. Mawazo mengine yatupilie, yatupilie mbali. Unakuta siku hizi watu wengine wananunua wazo kutoka kwa simu hizi za rununu, hizi simu ambazo tunatumia. Unaona mambo mengine, unanunua wazo huko. Unaingia kwa TV, unanunua wazo huko. Unaingia kwa TikTok, unanunua wazo huko. Unaingia kwa Facebook, unanunua wazo huko. Unaingia kwa Instagram, unanunua wazo huko. Usinunue kila wazo. Usikubali mtu akuharibu fikira zako. Usikubali kujiharibu fikira zako na mawazo yako kwa sababu ya kuangalia pornography. Uharibu mawazo yako. Shetani aharibu mawazo yako kwa kuangalia vitu kama hizo. Usikubali fikira zako ziharibiwe. Mawazo ndiyo mtu, yalinde sana. Usikubali yaharibiwe na mtu. Na watu wa kuharibu mawazo ni wengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameumbwa kwa mawazo mazuri, na mimi nataka niwaambie kama vile ambavyo nimewaambia, mtu akitaka kukuharibia maisha huwa anakuharibu mawazo. Mũndũ akĩenda gũgũthũkĩria maica maku mothe, aintabiaga na meciria, athũkagia meciria. Nginya andũ arĩa aganu, arĩa magĩraga mahinya ma ngoma, mũndũ arĩa me ũiru, arĩa me ũiru wa caitani, monaga mwana wene nĩ athoma, nĩ athoma, Nĩ athomithio, nĩ athoma, nĩ agĩa ndigiri, akauga nona nĩ athome, nĩ athoma ũguo na citũ citiathomire. Ũkona nĩ amũthiĩra kũndũ akauga mwana ũcio athũkio meciria. Ũkona mũndũ mwana na nĩ athomire rĩu nĩ mũgũrũki. Nĩkĩ gĩathũkio? Nĩ kĩongo gĩathũkio. Ariganĩrwo nĩ mũthomu, athũkio kĩongo ariganĩrwo nĩ mũthomu, athũkio mũtwe ariganĩrwo nĩ mũthomu. Athiage gũkũ bara, athiũrũrũkage aihũrĩtwo nĩ gĩko, mũndũ mũthomu arĩage kuma ciara-inĩ, arĩage maitĩki kuma ciara-inĩ, arĩage gĩko, na nĩ mũndũ mũthomithie. Nĩkĩ? Tondũ meciria nĩ mathũkie, meciria megũthũkio nginya mũndũ mũthomu ndangĩikara ta mũndũ rĩngĩ, tondũ meciria nĩmo mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba kuna watu wengi wa kuharibu mawazo. Linda mawazo yako. Na wengine huwa wanaharibu mawazo yao bila kujua, kwa sababu tu ya excitement tu. Vijana wengine huwa wanaharibu mawazo kwa sababu tu ya excitement. Wanataka kuwa excited, wanaharibu mawazo, wanaingia kwenye shimo polepole, wanataka kuvuta sigara kwa sababu ya excitement, wanataka kujaribu kabagi kwa sababu ya excitement, wanataka kujaribu pombe kwa sababu ya excitement. Baadaye wanakuta ya kwamba waliharibu mawazo yao, waliingia kwa shimo ambayo hawawezi kujitoa. Mimi nataka niwaambie kwamba jiangalieni kama vile Hawa aliharibiwa fikira zake, nyinyi msiharibiwe fikira zenu. Biblia inasema in the book of First Peter chapter 5 and verses 8, Biblia inasema ya kwamba be sober. Sober ni kusema ya kwamba mawazo yako haijaharibiwa. First Peter chapter 5 and verses 8. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil is roaring like a lion, seeking somebody to devour. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni wewe uwe sober, uwe na mawazo yako sober, uwe sober kabisa kwenye mawazo yako, uikare wi sober meciria-inĩ maku, meciria maku makorwo me sober. Ndũgathũkie meciria maku na kĩndũ, ndũkainterfere na meciria maku, reke maikare ũrĩa Ngai amekĩrire, reke maikare ũrĩa mombirwo. Kĩu ũrauga nĩ gĩa kũrelaxithia meciria maku, ti gĩa gũkũrelaxithia meciria maku, nĩ gĩa gũthũkia meciria maku na mwĩcirĩrie waku, nĩgetha mũtũrĩre waku shaitani aũtue hopeless, shaitani aũtue useless mwĩcirĩrie waku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie ya kwamba be sober, be sober. Gĩa na meciria sober, ikara na meciria sober maku sober, ũrĩa mombirwo nĩ Ngai, tiga kũinterfere namo. Bwana Yesu asifiwe. Ikara ũguo, ona waigua ta wĩna stress, be sober, ũikare na meciria maku sober rĩ. Ona wona ta ũtarakena ũrĩa kwagĩrĩire, ikara na meciria maku sober rĩ, ndũgathũkie meciria maku. Meciria nĩmo mũndũ. Shaitani no ahũthĩre njĩra ya gũthũkia meciria kana gwĩthũkia meciria kana kũreka mũndũ agũthũkie meciria, no ahũthĩre njĩra ĩyo gũgũtambura. He can use that way to devour you. He can use that way to devour your life. So be sober. Accept to be sober.
Na mtu akuja kukuletea ideas za kuharibu mawazo yako, mkae mbali, muondokee. Mtu wa kujaribu kuharibu mawazo yako anataka kuharibu maisha yako yote, anataka kuharibu destiny yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo wona mũndũ ũrakwerekeria gacĩra kana amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndagera gacĩra gaka rĩ, nĩ ngũ remain sober, nĩ ngũthiĩ na mbere gũikara ndĩ sober, kana nĩ meciria makwa magũthũka? Tondũ meciria mathũka, mũtũrĩre waku nĩ waharagana wothe. Ngai akũrathime mũno. Nĩ niĩ waku Overseer Elias Gitonga, ni mimi wako Overseer Elias Gitonga kutoka kanisa la CFF, Christian Foundation Fellowship hapa Wiyumiririe. Na kama wewe ni mwenyeji wa hapa Wiyumiririe, tumekukaribisha uje tusome pamoja. God bless you, God bless you, God bless you so much.